Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tayari kukutana kwa taarifa zote ambazo trend kwa mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Juma Lokole. Watu wameweza kumshambulia kweli kweli hapa baada ya kuendelea kuleta taarifa za kwamba Marioo pamoja na mwanadada Paula wapo kwenye penzi, na hili penzi lao unaambiwa sasa hivi lina kama miezi 8. Juma Lokole amesema kwamba ni muongo sana kwa sababu kipindi cha nyuma hata miezi miwili haijapita Rayvanny aliweza kumposti mwanadada Paula kwenye page yake ya Instagram Insta story, hakuandika caption yoyote zaidi ya kuweka kimoji cha kopa. Na Juma Lokole akasema kwamba Paula yeye ameshaamua sawa, akasema kwamba Rayvanny pamoja na Fahyma wamerudiana, lakini Paula anachokifanya sasa hivi yeye ameshamwambia Rayvanny, mimi na play part yangu, na kama unampenda mtoto mama mtoto wako basi mpende, lakini mimi wewe utabaki kwa mpenzi wangu na mimi siwezi kufanya fujo, kumfanyia fujo Fahyma hivyo. Kwa maana yake Juma Lokole akatuaminisha kwamba Rayvanny na Paula hawajaachana, wapo wote na hakuna chochote ambacho kinaendelea, hakuna ugomvi, na Paula kashalizia Rayvanny aendelee kumlea mzazi mwenzie ambaye ni Fahyma, lakini wao penzi lao libaki pale pale. Lakini baada ya siku kama ngapi, 3 hivi, 5, 6, 10, ikaja story nyingine ya kwamba Paula akafunga ndoa na Juma Lokole ndo akasimama juu na mishipa ikamtoka mwamba, akatuambia kwamba yule mwamba alifunga ndoa na Paula ni jamaa kutokea Nigeria, walikutana Dubai. Ile trip ya kwanza kipindi wameachana, ile video zimevuja mara ile washataa zimataa ya kwake Harmonize. Kipindi kile imezuka nchi kasimama kwenye taharuki kama ile ya ile video iliyokuwa inasambaa ya mwamba Harmonize ikionyesha alikuwa anamtumia video ya utupu Paula. Walipofunga safari kwenda Dubai ndo walikutana yule mwanaume ambaye alikuwa amefunga naye ndoa ambaye alikuwa anaitwa Mr. Ali. Kumbe maskini wa Mungu, Ali si Nigeria kama nilivyosema, si wa wapi, si wa nchi ya wapi, ila ni Mtanzania mwenzetu kabisa, na ilikuwa ni tangazo. Juma Lokole atuaminisha akasema amefunga ndoa, vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tena amekuja na taarifa ambayo inasema kwamba wanapendana sana, Paula pamoja na Marioo wanapendana sana, yani wanapendana mpaka basi, na akasema kwamba penzi lao ni baada ya kukuta hawa watu wote wameshajifollow, Marioo pamoja na Paula wamejifollow. Na akasema kwamba jamani, hili penzi lina miezi 8. Kama mlikuwa hamjui, hili penzi lina miezi 8. Ninajua nisemacho, tunamzalia mtoto wa kwanza. Yani Marioo yuko tayari kuzaliwa, yuko tayari kupewa mtoto, zawadi ya mtoto na binti Paula. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia penzi hili lina miezi 8. Wasema sio kwamba sisi tuko busy na forever, naomba usitusumbue wala usituchanganye kabisa. Wasema penzi lao bado mwezi mmoja liingie reba. Wasema kwamba mashabiki wa Marioo tunashangilia, maana wakizinguana tu mwamba anaachia hiti moja kali sana. Wasema tushazoea kiki za uongo. Juma Lokole, wewe ni muongo siku zote, hakunaga ukweli wowote ambao unauongea nikauamini. Ushatuaminisha Diamond anafunga ndoa na Zuchu, lakini wapi? Ukatuaminisha Rayvanny anafunga ndoa na Paula, lakini wapi? Wakatuaminisha Jux anatoka na huyu dada Paula, lakini wapi? Wakatuaminisha Rayvanny ameshaachwa na wakatuaminisha Kajala kashaachwa na Harmonize, lakini kumbe alikuwa wapi? Walikuwa hawajaachana. Sasa leo hii unatuambia kwamba eti Marioo yupo na Paula, tukuamini? Hapana. Wasema Marioo akimaliza atupe mpira kwa Jux au yeyote yule, kikubwa wasanii wetu wahakikishe huyu dada anapigwa kuni za kutosha mpaka sehemu zake za siri ziteseke. Wasema mpaka hapo inaonyesha ni jinsi gani imeumia kama ina miezi 8, kwa nini mtangaze leo? Juma Lokole, inaonekana kabisa mnaumia baada ya Paula pamoja na Rayvanny kuachana na Rayvanny kurudi kwa Fahyvanny. Kwa hiyo unaumia sana. Wasema Juma, mbona unateseka sana? Kwani tumekutuma? Na sisi hatuna shida, hatutaki kujua chochote kuhusiana na hayo mahusiano yao, ni wao kama wao na sisi na maisha yetu. Wasema Inogi babu, wewe endelea kuongea sana, lakini ukweli ni kwamba mnaumia. Wasema unatumia nguvu nyingi sana ise, umeishiwa, tulieni, hamna mbinu tena. Yaani kifupi ni kwamba Rayvanny hana time na nyie, na nyie mtaendelea kuteseka sana. Wasema kisa video ya Forever hatetemeshi mtu, labda atoke na mkurugenzi wa Wasafi Media ndio tunaweza kashtuka kidogo, lakini kama ni hao wengine hamna chochote. Kama anataka aweze kutrend basi akamchukue Diamond, ndo atapata content ya kuongea na yeye. Wasema penzi halina hata matashtiti, kama ugali wa jana limechacha kweli kweli. Wasema sio shida zetu, hata ilikiwa na mwaka, sisi tuko busy na forever. Si umeelewa Juma Lokole, na utateseka sana. Wasema kwenye haya maisha ukiwa na marafiki na watu kama wa karibu kama kina Juma Lokole ni huzuni sana. Yaani mnakaribia katoto ka watu maisha, mnakaribia, okay, kwa ajili ya kupata contents. Hako kasichana akaambieni ukweli, maisha hayapo hivyo, kafanye mambo ya maana. Mapenzi hayana mchango wote kwenye maisha yake, labda kama ndo kayachagua kutafuta kipato kwa njia hiyo, lakini kama ni anatafuta maisha kwa njia nyingine, asitake kujiingiza kwenye hizi drama za kijinga za kuhusishwa na mambo ya mahusiano. Wasema anko kashuka kiwango wala hashtui, tuko bize na forever. Si unaelewa Juma Lokole, tuko bize na forever. Wasema kwamba Juma unamdhalilisha sana Paula, ila yeye mwenyewe hajui kama anadhalilishwa. Yeye mdomo wake tu anauona kama vile yuko sawa. Acha endelee kujiamini. Wasema kwamba mshauri anko wako asishindane na mwanaume. Hakuna mwanaume malaya, ila mwanamke deti na watatu tu uone jina lako linabadilika na kuwa malaya tena, malaya mwandamishaji. Yeye akae chini atulie, kujidai yeye yuko penzini, mbona hakuposti kabla ya Forever haijatoka? Alisubiri arudiwe akapigwa na kitu kizito. Sasa hivi ana haha kushindana na mwanaume ambaye amezaa na mwanamke mwingine ni kazi kweli kweli. Wasema miezi 8 ya Wasema Juma redioni ulisema miezi 6. 8 imefikaje tena jamani? Juma Lokole ni mwongo sana. Wasema kweli Vanny Boy kamkomesha wewe, kamkomesha pia na Paula wako. Wasema uzuri unavyoposti huyo mtoto unatukumbusha kuangalia Rayvanny kaposti vipi Feima na Forever ina views wangapi huko YouTube. Wasema Juma tupishe kwanza, tunaomba utupishe kidogo, tuna mambo yetu sisi tunataka tujadili, wanafamilia wa Forever. Wasema achana na sisi Juma Lokole, sisi hatuhusu, hata kama wana date, hata kama wanafanya nini ni wao, sisi hayatuhusu wala hatuna muda nao kabisa. Endelea na maisha yako na wewe, na sisi tuache na maisha yetu. Hivyo tu nadhani itapendeza zaidi ukitufanyia hivyo mzee baba. Ese, hizo ni baadhi ya comment za watu. Jamani, si una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tutakutana baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.